Chukua hatua pale ya kuzima moto pale. Vifaa vyetu tutalizungumzia siku nyingine na mambo mengine, lakini namba moja pale ilikuwa ni wale walioathirika, wale wafanyabiashara, unawafanyia counseling, unawapa matumaini, sio kwamba tuifanyie kama tunavyotaka. Sasa rai yetu kwa serikali ya kwanza iweke kipaumbele katika kuziwezesha hospitali katika kuwahudumia wagonjwa wa uviko 19 kwa kuwapatia vifaa vya kutosha na motisha wa posho kwa wataalamu wetu na wauguzi wa sekta hii ya afya kwa kazi hii kubwa wanayoifanya katika mazingira magumu. Tuwatie matumaini, tuwape hata wakiona riski ikiwepo kwao, lakini angalau kuna ule wito wao wa kufanya hiyo kazi na sisi tunakuwa nao kwa pamoja. Ya pili, iwezeshe wananchi kutumia haki yao ya kupima na kujua afya zao dhidi ya ugonjwa huo, ikiwa ni njia mojawapo ya kulinda uhai wetu sisi sote kwa pamoja. Tatu, itoe taarifa sahihi kuhusu vituo vya kupimia ugonjwa huu ni vingapi nchini na viko wapi. Kwa sababu kwa mfano leo hii Dar es Salaam yote tuko zaidi ya milioni 5, nenda mpaka nchi mikoa ya jirani, tunapimia kwenye maabara kuu tu ya taifa. Na kwa gharama kubwa tu, sio kupima. Ukitoa damu Mwananyamala leo hii, ukitoa damu Temeke, ukitoa damu Amana, ukitoa damu labda Muhimbili, ukitoa damu hospitali za binafsi, hata utoe wapi kule Masana, au utoe hata Aga Khan, wote lazima wapeleke sampuli maabara kuu ya taifa. Sasa niombe serikali ishirikiane na taasisi za dini, ishirikiane na private sector, ishirikiane na kila mwenye nia njema humu ndani ya nchi na nje ya nchi, namna ya kupata vifaa vya kupima ugonjwa huu na bila gharama yote, ili iweze kusaidia Watanzania kuokoa maisha yetu, kwa kuwa uhalali wa serikali unatokana na watu. Sasa watu, hata Mwalimu Nyerere alituambia maendeleo ni watu na sio vifaa. Nne, serikali itoe takwimu za kila siku za wagonjwa wangapi wameambukizwa, wangapi wamepona na wangapi wamefariki dunia kwa kila mkoa ili kuweka public awareness. Na tano, itumie mitandao ya kijamii kwa ushirikiano wa kupata taarifa sahihi na kutoa taarifa sahihi kwa wananchi kuhusu janga hili, hasa elimu ya kujikinga na uviko 19. Sita, serikali itumie mifumo ya kijamii ya kusimamia utekelezaji wa maagizo yake yanayotolewa. Tusiwe na kauli mbili, kauli tata. Na mifumo ya kijamii tunayosema kuna watendaji wa kata, kuna watendaji wa vijiji, kuna wakurugenzi wa halmashauri, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya. Yaani mfumo wake wote, kuna mawaziri mpaka serikali kuu, wafanye kazi kwa pamoja. Tulishuhudia wakati wa uchaguzi maafisa watendaji wa kata wakiitwa Ikulu, wakiambiwa wao ni marais katika kata zao na wasimamie uchaguzi wanavyoweza. Kama waliweza kusimamia uchaguzi wakafanya vile, kwa nini hawatumiki watu hao hao kuhakikisha wanaenda nyumba kwa nyumba kujua hapa kuna matatizo gani watu wanaofia ndani ya nyumba zao, kutoa taarifa sahihi, ili hii ni hatari, ni yetu sote. Kwa hivyo ile mifumo ya kijamii iliyopo, mifumo ya kiuongozi iliyopo itumike kuanzia kwenye vijiji, ili washirikiane sote kwa pamoja namna ya kujikinga, namna ya kule na kutoa taarifa sahihi, ili tujue ukubwa wa jambo hili uko namna gani. La sivyo, tukiendelea kuzembea hivi, na ili nalisema kutoka sakafu ya moyo wangu, huu uzembe unaoendelea kufanyika, taarifa ambazo sio sahihi ambazo hazitolewi. Leo unasema hivi, kesho unasema hivi. Kwa mfano serikali ilisema tuna wagonjwa 408 tu nchi hii. Ni kweli ni taarifa sahihi? Na tangu wakati huo ziko sahihi? Alafu wanasema mara 280 kitu ndio wako kwenye oxygen, yani nchi nzima. Na je, oxygen tu ndio kipimo kwa ajili ya ugonjwa huu watu unaoangamiza wa Tanzania? Je, na taarifa zile yani za wiki iliyopita zinatusaidia vipi? Tunajidanganya sisi wenyewe, tunaumiza watu wetu na tunaiumiza dunia pia. Kwa hivyo tushirikiane katika kutoa taarifa ambazo ni sahihi, na serikali isiwe inaenda mbele, inarudi nyuma, inaenda mbele, alafu inaenda kwa kasi iliyo ndogo sana. Sasa nihitimishe kwa kumwomba Mheshimiwa Rais akiwa amiri jeshi mkuu alisimamie jambo hili na liwe ni kipaumbele namba moja. Na kwa nini nasema kipaumbele namba moja? Janga lolote likishatokea lazima unalichambua hilo janga, unalichambua hilo janga, unalitambua, identification, unalitambua hilo janga. Ukishalitambua hilo janga, unalitathmini hilo janga. Ukishalitathmini hilo janga, unaliwekea kipaumbele, na ukishaliwekea kipaumbele hilo janga, unalisimamia namna gani hilo janga lenyewe.
Na hii tushirikiane sote kwa pamoja, tufanye identification vizuri ya majanga yenyewe, tufanye evaluation vizuri ya majanga yenyewe, tuyafanyie prioritization ya majanga yenyewe na tufanye monitoring ya majanga yenyewe ili tutoke hapa tulipo au tushirikiane na dunia, kwa sababu takwimu zinaonyesha na hali ilivyo, kama tu makini kwa sasa, wiki 2 zijazo kuanzia sasa, Tanzania hapa patakuwa sio sehemu salama kabisa, kwa sababu ndio ugonjwa unaenda kwenye piki na haijawahi kutokea katika historia. Itatokea sasa kama India, itatokea kama ilivyokuwa Italy kwenye ile awamu ya pili au ya kwanza, kama ilivyokuwa Ufaransa. Kwa miundombinu gani tulionayo, tutakimbizana hapa, tutaelewana hapa na watu hawatavumilia, kwa sababu hili tumeshatahadharisha, na wanasema heri kinga kuliko tiba. Watu wakijua vizuri afya zao, wakipata taarifa iliyo sahihi ni kinga na inatumia gharama iliyo ndogo kuliko kusubiri mpaka tuende kwenye tiba ambayo tiba sasa hapa hatuelewani na hali itakuwa ni tete sana. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki, anatubariki, na hasa bara letu la Afrika tushirikiane sote kwa pamoja bila kigugumizi ili tuweze tukavuka hapa tulipo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa, ulizungumzia lile la makato.
Yes, kuna hili swala la miamala ya simu na michakato. Unajua, unaangalia katika dunia ya leo, uelewa, unajua uhai wa mwanadamu una gharama kubwa sana kuliko jambo jingine lolote. Na uchumi unajadili watu wanaishi namna gani, hali yao ya maisha. Wanasema economics is the study of the people, how they earn their living and how they maintain their standard of life. Standard life yetu iko namna gani kwa leo? Kwa sababu kuna hii janga kuu la uhai wa binadamu, ningeomba tulizungumzie hili ili tuwe focused kwanza kwenye hili la uhai wa binadamu, alafu tupeni kama siku 2 ili tuweze tukazungumzia sasa ili nyingine pana, tusichanganye habari hii na habari hii, ili iweze ikafikia walengwa vizuri, tuweze tukashiriki sote kwa pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Atupigie nambari ya simu 0654 77 39 67 au 0687 304 05. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.